Mtazamaji wa ANUWAAR Online TV, una kila sababu ya kuendelea kuelimika na kuhabarika na taarifa mbalimbali zinazojiri ndani na nje ya Tanzania. Na leo ANUWAAR Online TV tumefika katika dua ya HITMA ya Almarhum Sheikh Alhaj Salum Hassan Fereji, na hii ni baada ya kutimiza miaka 2 toka kufariki kwake. Viongozi na mashekhe mbalimbali wameweza kuhudhuria katika dua hiyo.
في هذه الساعة شرفة بركة معظمة عند ختم القرآن الخليفة فيك يا خليفة.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم أوصل ثواب ما قرأناه هنا من القرآن العظيم والتهليل والصلاة على النبي والاستغفار هادية نازلة إلى روح سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وإلى أبو بكر وعمر وعثمان وعلي وإلى أئمة المجتهدين إمام أبو حنيفة، إمام مالك، إمام شافعي، إمام أحمد بن حنبل، وإلى شيوخنا الكرام في مشارق الأرض ومغاربها يا رب العالمين، وإلى خاصة من اجتمعنا هنا لأجلهم قرأنا القرآن بحسابهم المرحوم
Sheikh Salum Hassan Fereji. Sheikh Salum Hassan Fereji. Sheikh Salum Hassan Fereji. Al-Fatiha.
Ama baada ya dua na kisomo cha Qur'ani, Sheikh wa mkoa wa Mwanza Sheikh Hassan Kabeke akasimama na kuhutubia hadhira iliyofika kwenye hitma,
Idha aradta an taf'ala amra fatadabbara aqibata fa in kana khaira fa wa in kana sharra fanta. Unapotaka kufanya jambo, maneno ya Mtume haya, Mtume ambaye wa mayantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha, Mtume ambaye hatamki kwa matamanio yake, anachotamka ni wahi toka kwa Allah. Anasema unapotaka kufanya jambo lolote ili uweze kufanikiwa, fatadabbara aqibata, litazame mwisho wake. Lolote iwe kwenye familia, kwenye biashara yako, kwenye kazi yako, chochote unachotaka kufanya, tadabbara aqibata, litazame mwisho. Likiwa lina kheri fanya, wa in kana sharra fantahi, likiwa lina shari acha. Sasa Waislamu, msije mkakubali kutumika kwa namna yoyote kuvunja amani ya nchi, kuondoa umoja wa Watanzania, kuondoa mshikamano wa Watanzania. Tusikubali kuingia kwenye magrupu, magenge.
pamoja na kutoa salamu za Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zubeir.
Na Mheshimiwa Mufti alikuwa anahudhuria, kwa tulihudhuria sote, na nikamjulisha Mheshimiwa Mufti kwamba leo ndiyo hauli ya mzee wetu ambaye alikuwa ni mjumbe wa Baraza la Ulama BAKWATA Taifa na kadhi wa mkoa wa Mwanza, Sheikh wa mkoa wa Mwanza. Basi Mheshimiwa Mufti kanituma pia kwa kuwa nawahi kwenye shughuli hii, basi nifikishe salamu. Ingekuwa sio hizo salamu za Mufti wala nisingesimama, ilikuwa imetosha.
Naam, hayo ni kwa uchache tu kwa yale tuliyokusanyia kutoka katika kisomo hicho. Hivyo usiache kubonyeza neno subscribe na alama ya kengele ili kupata mwendelezo wa matukio mbalimbali. ANUWAAR Online TV, mwongozo wa muumini.